Leo imefanyika tukio kubwa sana kwa sababu tumeweza kushuhudia ngoma mpya ya Barnaba ambaye amemshirikisha Alikiba ya Cheketua, na of course imekuwa exclusive kupitia kipindi cha Leo Tena ambacho kinaruka Clouds FM. So tumepiga story nyingi sana na Barnaba, tumepiga story pia na Alikiba kuhusiana na hii project ya Cheketua, na tumeweza kumuuliza Alikiba kuhusiana na hii ngoma kwa sababu inafanana na Cheketua ile ngoma yake. Je, kuna uhusiano wowote na nini? Ameweza kuongea kila kitu. Na Barnaba, je, kuhusiana na mambo ya ndoa kwa sababu aliweka attention sana, ameweza kufunguka kila kitu. So na kuachia wasikilize Alikiba pamoja na Barnaba kuhusiana na hii project ya Cheketua. Ni Telmando, nyuma ya kamera yuko Brian.
Za watu wawili njoo njoo King, njoo King. Tunaposema chemistry ya watu wawili, ngoja Barnaba unanivuruga.
Kwenye gari pale mwe.
Tunaposema chemistry ya watu wawili ambao wanaimba na wameimba mziki, hao ndio tunamaanisha zaidi Alikiba na ndugu yangu Mopao hapa Barnaba Classic. Walichokifanya wameturudishia hadhi ya masikio yetu kusikia vile vitu ambavyo tunastahiki kusikia. Hongera sana Barnaba, hongera sana King Kiba. Na hii ndio maana halisi ya mwanamuziki. Na hii ni pongezi. Kwanza ni mpongeze Mheshimiwa Waziri na naibu waziri kwa sababu walikuwa wanataka mziki wa staili hii. Sasa ndio umekuja. Hongereni na nawaruhusu sasa mwahoji, na waruhusu mwahoji wanamuziki wakapumzike na mpenzi wao.
Mumepata liza? Mumepata liza?
Tumepata ridhaa.
Eh bana, sisi nashukuru sana.
Tuelezee hii Cheketua.
Hii Cheketua ni project yetu. Project ambayo nimefanya mimi Barnaba featuring Alikiba, featuring Mfalme. Na hii project ilikuwa muda mrefu. Huyu anafichwa. Kwa hiyo nzuri, kwa hiyo ni kazi ya muda mrefu. Wala hatukukurupuka, na tunayo furaha kuwatangaza Tanzania kwamba ile kiu ilikuwa muda mrefu, kama ambavyo sisi wenyewe wawili tulikuwa tuna kiu. Mimi nilikuwa na kiu ya kufanya kazi na Mfalme. Mfalme pia alikuwa anatamani siku moja tufanye kitu. Tumeweza kutimiza, tumepeleka kwa mashabiki. Tunaamini tumetekeleza tulichotumwa na mashabiki na wanachostahili kupata mashabiki. Huenda wanapata vitu vingi lakini sivyo vinavyostahili. Lakini hichi tunaamini wanastahili. Tumefanya kwenye kiwango bora, video iko tayari lakini inatoka kesho. Audio Cheketua imeshatoka in all platform, YouTube, Twitter, Shazam, the whole digital platform you can get na unaweza ukaenjoy. Lakini hii ndio number one song kwa watu wanaopendana, watu wenye maharusi. Hata kama una mpenzi inaweza kukusababisha ukapata mpenzi.
Wengine wanaamini kumpata Alikiba kwenye collab sio jambo rahisi.
Ya, na sio rahisi, sio rahisi kwa sababu mbili, sio kama hataki. Leo pia mimi nimeweza kusikia tafsiri ambayo pia kwenye ufanyaji wa kazi zangu nimeweza kuexperience. Kwa mtu asiyemuelewa Mfalme anaweza kaiona hii tofauti kimpango wake, lakini kama anavyosema na mimi naikoti, Mfalme akikukubali amekukubali.
Mfalme.
Akikukubali amekukubali, hajakuzimia, hajakuzimia. Na sio kwa ubaya, iko kwenye maisha. Kuna vitu unavyopenda unakuwa navyo, usivyopenda unaachana navyo. Kwa mimi binafsi kwangu ni karama, ni bahati kupata, ameniheshimisha. Ala vizuri, lakini pia sio rahisi kumpata kwa sababu yuko busy, ana kazi nyingi, Watanzania wanamhitaji, taifa linamhitaji. Amekuwa kinara kwenye kupeperusha bendera, kazi na majukumu yanamlazimu kutokutulia, kwa kumpata kwake sio shughuli ndogo kikweli, lakini mpaka nimeweza kumpata, ameweza kuridhia, tumefanya. Kwangu ni kitu kizuri. Hii ni project yangu kubwa tangu nimeanza kwenye muziki, na nathubutu kusema itabadilisha mambo mengi sana. Italeta sio tu kwenye ukubwa wa muziki tuliofanya, lakini italeta sura nyingine mpya kuambia watu kwamba muziki mzuri upo na unaweza ukafanywa vile vile.
Sawa, Alikiba, approaching ya Barnaba kwako ilikuwaje na ukaamini kwamba unaweza ukashiriki kwenye kazi yake?
Approaching ya Barnaba ilikuja kama kwanza kabisa ndugu yangu mwanamuziki, ni mtu ambaye namfahamu muda mrefu na mtu ambaye namkubali. Kwa hivyo haikuwa kazi, haikuwa shida sana kwa sababu nilikuwa najua kabisa tunachoenda kufanya ni muziki. Sisi kama wanamuziki tukikutana lazima tu create muziki. Basi.
Okay, Ali, mimi naamini Cheketua sio kitu kigeni kwako. Tuna ngoma ambayo ilikuwa inaitwa Cheketua.
Yeah.
Yes, ipo na Ali. Labda hakuna controversy yote ambayo itakuja hapa kutokana na kutumia jina ile mara ya pili.
Hapana, hapana, kwa sababu maana ya cheketua ni kusherehesha, chekecha. Mimi nilikuwa nikizungumza chekecha, cheketua, lakini cheketua means sherehesha, umeelewa? Katika lugha ya kisanaa, umeelewa? Kwa hivyo sidhani kama kuna hata hivyo akitumia Barnaba, nimeshakwambia ni ndugu yangu, si nini na nini, haina maana controversial wala kufanya ni chochote.
Elewa, Mfalme amesema Shazade na Bishaje. Elewa.
Okay, sawa Ali, mimi naamini wewe ni msanii mkubwa sana East Africa na Afrika nzima. Barnaba pia vile vile ime take attention sana kwamba Barnaba anaoa na mshangaa wake ni Ali. Ilikuwa na ulazima wote labda ya ku take attention kuposti kwamba anaoa na tusijue kinachoendelea?
Ndio creativity ambazo tunazitumia kama sisi wasanii, kwa sababu tunafanya kazi ya sanaa na sanaa inahitaji ubunifu, na lengo lilikuwa ni zuri vile vile. Na vile vile Barnaba si kwamba tu amesema hivyo, alishawaambia kwamba hii ni zawadi na kwamba sio kwamba harusi haipo, harusi ipo. Kwa hivyo la msingi ni kwamba Amewapa watu wake wapenzi, tumewaimbia, na hii itatumika ni siku ya sherehe yenyewe rasmi, na watu wataipata hii nyimbo siku ya sherehe kabisa. Kwa hivyo wasitikisike, wasiogope. Hamna mtu ambaye atakayekutisha, tuambie.
Unaoa lini bana?
Soon as possible.
Siku inayotoka video.
Sasa hapo nadhani
Alikacheka sana eh?
hitimisho mandhari limefanyika. Sipendi kumchosha mshenga wangu kwa sababu ratiba ashaisema.
Sawa, wewe ni moja una prove unamuita Alikiba mfalme, na wako wengine ambao bado na wao wanaamini kwamba wao ni wafalme, yani hakuna mfalme kwenye Bongo Flava zaidi ya wao.
Ndio.
Wewe nitakuweka kwenye
Kila mtu anaruhusu kutafsiri anachojiona sawa. Mimi kama nikiwa mwanamuziki namuita mfalme kwa sababu iko hivyo. Kama Watanzania milioni 1 milioni 2 wanamuita mfalme, why nipinge? Lakini pia usisahau sanaa wanaokuheshimisha sio watu wewe mwenyewe au watu wako wanaozunguka kama mama, mjomba, hapa ni mashabiki. Na mashabiki wa kwanza wanaanzia nyumbani au watu wako karibu. Kwa mimi kumuita mfalme sio mimi, ni mashabiki walianza kumuita mfalme na mimi ni miongoni mwa watu wote muita mfalme. Kwa hiyo ni mfalme kulingana na tungo, kazi, maadili, uweredi wa muziki anaofanya ni mfalme. Na mtu mwingine pia kama anaona ruhusa kujiita mfalme ajiite pia, hajakata, si hatujamfunga mtu mdomo usimuite mtu mfalme.
Sawa, Alikiba watu wanategemea na wewe kazi zako labda kwenye baada ya hii ya tutegemea kwako hivi karibuni,
Ndio, tegemee kazi yangu hivi karibuni.
ambayo sio album au album
Album za watu watatu zinasubiriwa, ya Alikiba, ya Tommy pamoja na ya Keituga.
bado.
Nini ya Abdi Kiba eh? Yes, za watu watatu zinasubiriwa kutoka Kings Music. Tunataka tujue umejipangaje mzee wangu kuja kuachia mzigo wa watu watatu. Naona kama mzigo mzito sana.
Ah, hapana. Kila mtu ana time yake na mimi sina time maalum ya kurelease nyimbo. Ni anytime na nita release nyimbo, lakini vile vile wasanii vile vile hawatatangaza, hatukutangaza kuhusu album. Ni EPs ambazo watazitoa. Kwa hivyo haikuwa album, ilikuwa itakuwa ni album this year. Watu wakae tayari kwa sababu album imeshakwisha. Ni mimi tuko release kwanza sasa hivi.
Okay. Na nataka nirudishe kidogo sana ile collab ya Chekatua. Hivi ilichukuaje? Yaani ulipataje? Yaani ulifeel vipi Barnaba amekutana muda sana tangia mziki unaanza unakutana na Barnaba. Leo hii 2021 alipo kwenye mziki zaidi ya miaka 18 huko. Na Barnaba huko kwenye mziki long time mzee wangu.
Muda sana.
2021 kweli ndo usahihi gani huko kuwa na collab 2021?
Lazima ujue kwenye maisha kila kitu wakati. Haijalishi kuwahi wala kufika, kila kitu wakati. Mfano mdogo tu, sisi hatukutarajia kama Mama Samia angekuja kutuongoza sasa hivi mama yetu, lakini ndo anatuongoza sasa. Nimekupa mfano ule wai. Kwa hiyo lakini kila kitu kina unaweza ukapanga hivi kaja kawa hivi kwa hivi kwa hivi, lakini pia ukiniambia kwa nini miaka yote kwa nini sasa, ndio muda wake. Yaani jibu rahisi sana.
Time huwa nasema
Time unasema yenyewe, na time haifosiwi.
na ni kweli ulichokisema ni sawa sawa, lakini hii this is the right time kwa sababu leo unaweza kupanga jambo, unaweza lisiwe, lakini litatafuta time yake ya kuwa. Si umeelewa? Kama kilivyokuwa kifo. Ulipozungumza kwamba Barnaba ameanza kuimba muda mrefu, yes. Mimi nawajua katika ma legend ambao waanza kuimba muda mrefu, Barnaba namjua mimi vizuri sana. Kwa hivyo katika time unapozungumzia hata kifo tunaanzaga 1 mpaka miaka watu wanafika miaka mingapi? Miaka muda wake ukifika ndio mtu anakufa. Kifo kina, si umeelewa?
Yeah, nimekuelewa.
Kwa hiyo time inahuwa inaongea. Ikifika time that's it.
Kila kitu.
Okay, sawa. Tunaweza kumalizia na labda sadala ile ya kwetu ya Afrika.
Sababu nimesikia umeiongelea hapo ndani.
Sio mwandiko wangu.
Kionjo bana kidogo, hebu tupe kionjo bana.
Bana, cheketua. Cheketua. Itikieni sasa, cheketua.
Wewe.
Muelewe kwa nini? Wasubiri kitu gani?